Concerns with the passage of the Anti-Homosexuality Act, AHA, by the Parliament of Uganda yesterday, and increasing violence targeting LGBTQI+ persons. If the AHA is signed into law and enacted, it would impinge upon universal human rights, jeopardize progress in the fight against HIV/AIDS, deter tourism and invest in Uganda, and damage Uganda's international reputation.
Marekani imeonya kuhusu athari za kiuchumi kwa Uganda iwapo mswada unaopinga mapenzi ya jinsia moja utaidhinishwa kwa sheria nchini humo. Mswada huo uliopitishwa bungeni Uganda siku ya Jumanne unaharamisha yeyote anayejitambulisha kama mtu anayeshiriki mapenzi ya jinsia moja au kinyume na maumbile ya watu waliobadili jinsia zao. Msemaji wa usalama wa kitaifa katika ikulu ya Marekani John Kirby amesema Washington inaitazama hali kwa makini huko Uganda. Marekani inawekeza takriban dola bilioni 1 Uganda kila mwaka, na ili kuwa sheria mswada huo utahitaji kutiwa saini na Rais Yoweri Museveni. Mariam Abdalla na mengi zaidi.
Marekani imeelezea wasiwasi wake kuhusu mswada unaopinga mahusiano ya kimapenzi ya watu wa jinsia moja uliopitishwa bungeni Uganda siku ya Jumanne wiki hii. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre ameutaja mswada huo kama hatua kali zaidi iliyowahi kuchukuliwa kokote duniani dhidi ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja, watu waliobadili jinsia na wale wanaoshiriki mapenzi kinyume na maumbile yao, yani LGBTQI. Ameongeza kuwa sheria hiyo itatia dosari hadhi ya Uganda duniani.
We have grave concerns with the passage of the Anti-Homosexuality Act, AHA, by the Parliament of Uganda yesterday, and increasing violence targeting LGBTQI+ persons.
Tuna wasiwasi mkubwa kuhusu kupitishwa mswada huu na bunge la Uganda na kuongezeka kwa uhalifu dhidi ya jamii ya LGBTQI. Iwapo mswada huu utasainiwa kuwa sheria, utakandamiza haki za binadamu, itatishia hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya virusi vya HIV na ukimwi, kuchangia kudorora kwa utalii na uwekezaji Uganda, na pia kutishia hadhi ya Uganda kimataifa.
If the AHA is signed into law and enacted, it would impinge upon universal human rights, jeopardize progress in the fight against HIV/AIDS, deter tourism and invest in Uganda, and damage Uganda's international reputation.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema rasimu ya sheria hiyo inakandamiza haki za kimsingi za binadamu na ameitaka serikali ya Uganda kutathmini upya kabla ya kuitekeleza. Mswada huo uliopitishwa bungeni Jumanne unasema mtu yoyote anayejitambulisha kama LGBTQ anaweza kukabiliwa na kifungo cha muda mrefu gerezani. Wanaharakati na mashirika yanayounga mkono haki za wachache wanaweza pia kufungwa gerezani. Sheria hiyo pia inakwenda mbali zaidi kuliko sheria zilizopo Uganda zinazopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Kamishna wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito kwa Rais Museveni wa Uganda asitie saini mswada huo kwa sheria.
My heart goes out to lesbian, gay and bisexual people in Uganda.
Moyo wangu upo na jamii ya wapenzi wa jinsia moja nchini Uganda.
I urge President Museveni not to promulgate into law the shocking, devastating anti-homosexuality bill that was passed in Uganda's parliament yesterday.
Ninamwomba Rais Museveni asiidhinishe mswada huo wa kushtua dhidi ya wapenzi wa jinsia uliopitishwa bungeni kuwa sheria. Kupitishwa kwa mswada huu wa ukandamizaji ambao pengine ni miongoni mwa ulio mbaya zaidi duniani ni jambo linalotia wasiwasi.
The passing of this discriminatory bill, probably among the worst of its kind in the world, is a deeply troubling development.
Iwapo utaidhinishwa, itawafanya wapenzi wa jinsia moja kuishia kuwa wahalifu kwa maumbile yao na kwa kuwepo.
If signed into law, it will render lesbian, gay and bisexual people in Uganda criminals simply for being who they are and for existing.
Makundi ya kutetea haki za binadamu na wanasiasa wa upinzani wamesema mswada huo unashinikiza chuki dhidi ya watu walio katika mahusiano jinsia moja na dhidi ya watu waliobadili jinsia zao. Uganda ni mojawapo ya nchi zaidi ya 30 za Afrika ambazo tayari zimepiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Chini ya sheria iliyopendekezwa, marafiki, familia na jamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano hayo kwa mamlaka. Vitendo vya mapenzi ya jinsia moja tayari ni haramu katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, lakini mswada huo unalenga kwenda mbali zaidi na kuwafanya watu kuwa wahalifu kwa msingi wa utambulisho wao wa kijinsia.